Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo yanazidi kuwa tofauti kwa bondia Hassan Mwakinyo, Mtanzania ambaye wiki kadhaa zilizopita aliporomoka katika nafasi 16 kutoka nafasi ya 17 hadi nafasi ya 33 duniani kwenye uzani wake wa super welterweight. Jana ameporomoka tena kwa nafasi mbili hadi nafasi ya 35, huku wataalamu wa michezo hii ya masumbwi ama ndondi wanaeleza ya kuwa kutochezwa kwa muda mrefu ndiyo kunasababisha kwa bondia kuporomoka kwenye nafasi na ubora ambao yupo. Lakini pia mara ya mwisho Hassan Mwakinyo, bondia huyu Mtanzania ambaye kwa sasa anaishi nchini Marekani katika jiji la Florida, alipigana Septemba mwaka jana na kutetea ubingwa wa Afrika wa ABU kwa technical knockout, yani TKO dhidi ya Julius E. Ndongo. Hata hivyo, mwanzoni mwa mwaka huu bwana Hassan Mwakinyo alivuliwa mkanda huo na ule wa WBF, vyama vyote vikibainisha kuwa amekiuka kanuni za kutotetea taji lake kwa wakati. Na tangu amewasili Marekani, bondia Hassan Mwakinyo miezi kadhaa iliyopita, Mwakinyo amekuwa akijifua bila kupigana. Inaeleza kama hatapigana hadi Septemba mwaka huu 2022, basi mtandao wa ngumi za kulipwa wa dunia wa Boxing Record utamuondoa kwenye renki kulingana na kanuni zake. Hiko ndio ambacho kinaendelea sasa hivi kwa bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo. Ameporomoka tena kutoka nafasi ya 33 mpaka nafasi ya 35, yani nafasi mbili nyingine zimeongezeka. Shida ni nini? Kama akirudi kutoka Marekani, basi tamtafuta pia tuzungumze, tuone majibu ya Hassan Mwakinyo yakoje kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, ama tufanye jitihada za kumtafuta pia tuone kama tunaweza kuwasiliana na kutoa majibu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Endelea kutufuatilia SamMisago TV. Mimi naitwa Idmula, we out you.